Timu ya soka ya benki ya CRDB leo imeifunga timu ya benki ya Afrika BOA kwa jumla ya magoli 3-2 kwenye mchezo wa ligi ya mabenki inayoendelea jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa zaidi.
Wachezaji walioipatia timu ya CRDB magoli ya ushindi ni Nicodemus Malingi aliyefunga magoli mawili, huku Moses Kawiche akifunga goli moja lililoleta tofauti katika matokeo ya mchezo huo. Katika mchezo huo uliofanyika kwenye uwanja wa soka wa chuo cha shule maalum ya sheria, CRDB waliingia kwenye mchezo huo wakiwa na kumbukumbu ya kupoteza katika mkutano wao wa kwanza na BOA katika mzunguko wa kwanza. Kwa ushindi huo sasa CRDB wanasonga mbele kwa hatua inayofuata huku wakiongoza kundi lao kwa kufikisha pointi 16 na magoli 43, wakati kwa upande wa wapinzani wao BOA wenyewe waliingia katika mchezo huo ikiwa ni sehemu ya kukamilisha ratiba baada ya kutokuwa katika nafasi isiyokidhi kwenye msimamo wa makundi.
Ukiangalia ni benki kubwa sana, ina wachezaji vijana wengi sana kama mnavyoona sasa hivi. Kwa hiyo mara nyingi waga tunatangazia kwenye email kwa wale wachezaji ambao wanapata muda wanakuja kujiunga, na ndio kama unavyoona hapa sasa hivi.
Mpaka sasa hivi tuko nafasi ambayo kama tungeweza kucheza mechi mbili zilizopita vizuri tungeweza kuendelea na hatua nyingine ya robo finali, lakini sasa hivi tunahisi tutakuwa washindi watatu, kwa hiyo tutashindwa kuqualify kwa robo.
Kwa mashindano haya kwa kweli yamekuwa mazuri so far, tunashukuru Mungu, tuko kwenye nafasi nzuri kwenye raundi yetu ya kwanza, na tuna ambition na kila dalili za kuweza qualify kama tukishinda mechi hapa na mechi ambayo inafuata. Maandalizi na waandaaji kwa kweli mpaka sasa hivi wamejitahidi sana.
Katika hatua nyingine, Channel 10 imefanikiwa kuzungumza na kiongozi wa timu ya Letshego ambayo imefanikiwa kuibuka na ushindi katika mchezo wa awali iliyopambana na timu ya benki ya ABC na kufanikiwa kusonga mbele.
Kwa tunafanya sisi kila Ijumaa tunafanya mazoezi kwenye uwanja huu huu, tumelipia toka mwanzo hadi mwisho wa michezo. Lakini pia hata mwendelezo ni kwamba kila wiki ambapo tunakuwa hatuna mechi, pia uongozi wa benki umetupa nafasi ya kuwa tunafanya mazoezi na pia tunafanya mechi za majaribio na timu mbalimbali.